Hatima yoyote au biashara yoyote au kitu chochote unachokifanya, ukipata watu ambao sio sahihi, hata uwe na hatima kubwa kiasi gani, itaharibika, itateketea, haitozaa matunda. Unahitaji watu sahihi. Samson alikuwa na nguvu, Samson alikuwa na uwezo, Samson Mungu alimtumia, lakini alipokutana na mwanamke ambaye ni mbaya, tunaiona hatima ya Samson yote inapotea kwenye mikono ya mwanamke yule anaitwa Delila.
Amen.
Daudi anakutana na Sauli na Sauli anaanza kuyapinga maisha kwake, lakini mtoto wa kwanza wa Sauli alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan akawa ni kipenzi cha Daudi. Biblia yangu inaniambia katika Samueli wa kwanza 18:1 inasema, na moyo wa Jonathan ukaambatana na Daudi. Nisikilize, mlisi wa kiti cha ufalme alikuwa ni Jonathan, lakini Jonathan akagundua kabisa, mimi si Mungu aliyenichagua, Mungu amemchagua David. Kwa Jonathan akawa upande wa David, akamwokoa Daudi kwenye mauti, akamwokoa Daudi kwenye mabaya. Jonathan akamuasha Daudi, akamsindikiza Daudi kwenye hatima ya kuwa mfalme. Kwa Daudi alikutana na mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.